Hallelujah. Hallelujah. Wakati Mungu ananisemesha kwa habari ya operation hii inahusiana na kizuizi kikubwa cha matokeo au majibu ya watu, na aliponiletea specific kwa habari ya Daisy, sikujua kama shughuli yake ni pevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini tutamuona Mungu akituvusha katika hili. Jumatano nilizungumza kwa habari ya vizuizi vya majibu, na nilipozungumza kwa habari ya kizuizi katika matokeo, nilizungumza katika mitazamo tofauti tofauti. Lakini mtazamo wa kwanza ambao nilizungumza nao, nilisema ni mtazamo wa siku, sawa sawa na kile kilichopo kwa Mungu kwa habari ya siku na kile kilichopo kwa adui kwa habari ya siku. Nikasema leo kuna kipengele nitakizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakwambia iko kipengele nimezuiliwa leo nisikiseme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna siku ambacho nitakuja kuzungumza iko kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kipengele kikifundishwa hautakiwi tena ukae wiki inayofuata uje uendelee na series. Inatakiwa ukiambiwa leo, ukifundishwa leo, kesho uwepo, kesho kutwa uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hivi ni vipengele vyenye vita sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipengele kina vita sana, na ni kipengele ambacho ndio kimeharibu maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo kipengele Bwana akitupa nafasi ya semina nitakizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo katika ajenda, katika somo hili la fahamu vizuizi, wiki iliyopita nilizungumza kwa habari ya siku na nikaeleza sawa sawa na Ayubu 3:6 namna ambavyo usiku kulitumika kuwa mlango au open gate kwa ajili ya kupitisha uharibifu wa siku za mtu katika mwaka zisiweze kuhesabika. Wangapi wanakumbuka nilisema hilo? Kwa ambao hamkuwepo, narudia very short, maana leo ni siku yetu ya maombi. Nikasema siku za mtu zikiharibiwa katika ulimwengu wa kiroho, wale wanaoziharibu siku waga kazi yao ni kutangulia kuziharibu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni juma ngapi? Sasa kama leo ni Ijumaa na muharibifu wa siku focus yake ni Jumatatu, unaweza kukuta toka tulipopiga na iwe iwe shangwe kwa ile 2000 na ngapi na 21, wao tayari toka 2021 walishaangalia 2022, na wakaangalia katika mwaka 2022 ni siku zipi zilizo na matokeo kwenye maisha yako. Kwa wao wanachokifanya ni kuhakikisha wanaweka trap, wanaseti trap, wanaweka mitego katika hizo siku. Biblia inasema usiku wakaharibu siku zisihesabike, wala miezi katika mwaka. Maana yake ni nini? Mtu anayefungwa katika hilo eneo, hakuna kitu anachoweza kukifanya kikahesabika. Yaani wakuvuruge wewe siku zako za mwaka mzima zisihesabike. Maana yake hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea kwenye maisha yako. Kumbuka, hakuna plan. There is no plan if there is no date. There is no plan. Hakuna kupanga kama hakuna siku. Hakuna kupanga kama hakuna siku. Kupanga zungumzie kurenti nyumba. Yaani Biblia inasema kwenye Yeremia 29:11, nafahamu mawazo nayowazia nyinyi ni mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini katika siku. Kwa nini aseme ninajua mawazo nayowazia nyinyi? Kwa nini anasema neno siku? Maana yake Mungu anaelewa Mawazo ni mpango, plan. Ili mtu afanikiwe ni lazima mimi Mungu niwe nimwazie yaliyo mema. Sasa Mungu anapokuwazia yaliyo mema, maana yake hayo yaliyo mema yanatafuta ile siku yako, hayo yaliyo mema yaweze kuthibitika. Na kazi ya adui ni kuzuia mawazo ya Mungu yaliyo mema. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nilikutana na kesi moja kwenye Arena of Liberty. Huyo binti alipokuwa anakaribia kuolewa, nafikiri mama yake akafariki. Toka mama amefariki, yeye mwenyewe ndo anakataa harusi, anaipusha away. Yaani yeye mwenyewe. Na mnajua mabinti wanapenda kuvaa mashela meupe. Mabinti kuvaa mashela meupe. Yaani unashangaa unafungisha mtu ndoa saa 9, wanatoka saa 10, saa 10 dakika 5 tayari ishaposti kwenye status. Okay. Yeye ndo anafukuza ndoa isifanyike. Kwa hiyo moyoni mwangu nilikuwa na I was so interested kujua what the reason behind. Kwa baada ya masaa kama kadhaa ya maombi yale, nikamwambia you have to see me hata baada ya arena, sababu aliniambia anatokea Dar es Salaam. Akaniambia hata alinielekeza kwenye arena ni huyo alinilipia mahari. Kwa hiyo wakati nawasikiliza, jamaa akaniambia mimi niko tayari kuoa any time. Yaani yeye kijana yuko tayari kuoa any time. Lakini binti ndo hataki, baada tu ya mama yake kufariki. Ukiangalia kwa lugha ya kisaikolojia unasema labda kifo cha mama kilimpa confusion. Lakini ni nini? Walioseti plan kwenye ulimwengu wa roho hawakutaka huyu aolewe. Kwa hata kama mama alikuwa anakufa premature death, kwa nini mama hakufa mwaka kabla kama anateswa na premature death? Kwa nini walisubiria siku ya harusi kukaribia? Na kuuliza leo, how many times kwenye maisha yako unahailisha kitu alafu akitokea mtu kukupush ukifanye unamchukia? Do you think it is God? Muulize mwenzako, unafikiri ni Mungu huyo? Unafikiri ni Mungu huyo? Siku ni hakimu wa maisha ya mtu. Siku ni hakimu wa maisha ya mtu. Siku ni hakimu wa maisha ya mtu. Nakuonyesha kwa Biblia leo. Siku ina uwezo wa kuamua. Siku ni mwamuzi. Siku ni jaji katika maisha ya mtu. Wote hapa tulioko ambao wanateseka na uharibifu, ni kuna siku moja tu uharibifu ulipata mlango. Ushawahi kujiuliza, unaamka asubuhi unahangaika, unawahi kazini, alafu kuna mtu mmoja tu alikaa somewhere kwa mawazo yake tu akafanya ibada ya kukuangamiza. Akasema huyu katika mwaka mzima asishike chochote. Mawazo ya Mungu ni kukufanikisha. Mawazo ya Mungu ni kukuinua. Mawazo ya Mungu ni kukuheshimisha. Lakini kuna mawazo tu ya watu wachache. Ndio maana ukiamka asubuhi, jifundishe kumwambia Mungu, nakabidhi hatua za siku yangu yote hii ya leo. Ndio maana jifundishe unapoamka asubuhi. Wako wanaotamani waione hiyo siku, wako ICU wanapumulia mashine, wengine wako wanakata roho muda huu tunaofundisha hapa. Sasa ukijizoeza kutamka neno, kwa sababu katika siku lazima ubebeshe neno. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ujue spiritual, ulimwengu wa roho unaenda kwa timing ya muda. Hebu nafikiri mimi na miaka hiyo nilionayo, naamini nikifika miaka 60 nitahubiri ndio, nitafundisha ndio, nitaombea watu ndio, lakini kuna namna fulani ambayo itapungua. Nakuhakikishia, we are human beings, si ndio? We are human being. Jana nilikuwa nawachekesha disciple, kuna kesi niliyoachia, kaambia mkeshe nayo, nikamwambia years ago kuna vitu nilikuwa siwezi kujifunza mpaka ije kesi ngumu, nitakesha nayo mpaka asubuhi. Na mswaki wangu huko kanisani, nikimaliza napiga mswaki, kama hajafunguka huyo mtu naendelea naye. Katika siku hizo kumenijenga katika siku hizi za leo.
Nikutana na mtu mmoja alinunua kiwanja, lakini ile eneo waga haligusaki, yani waga haligusiki, sigusiki. Kwa hiyo kanunua tu kiwanja. Unajua kuna watu ambao ni walokole alafu anataka kila mtu ajue kama ni mlokole. Kwa hiyo toka anaenda anambia mjumbe, mimi ni mpendwa Bwana. Haleluya, Maranatha. Maranatha. Amenunua lile eneo, amechukua mkopo wake mzuri kabisa benki kazini ili ajenge kwenye hilo eneo. Sasa huku zana viwanja huku, mzigo akaenda kutolea pale, mzigo shekeri. Akaenda kutolea pale kwenye eneo la kiwanja. Kumbe pembeni pale kwenye kiwanja kuna mtu ambaye anafanya uganga. Kwa hiyo alipomaliza pale alikuwa na mchungaji wake, mchungaji naye akafanya maombi kama vile yuko kanisani kwake. Kwa kupaza sauti, tumemiliki katika jina la Yesu. Nyumba itajengwa, hakuna atakayezuia katika jina la Yesu. Imeandikwa kila tutakapomiliki, tunapokanyaga tutamiliki. Tunapanga mawe ya makabila 12 ya Israeli. Waemaliza tu. Mganga na kumbe mganga a day before, toka siku ile ameenda kufanya negotiation pale, alienda akazunguka lile eneo lote akafanya vya kwake. Kwa hiyo yule mtu toka alipoanza kujenga msingi ndipo mabaya yakaanza kumfuata. Ile nyumba haikuisha. Haikuisha, ni gofu. Kwa hiyo ukionaga magofu mtaani yana mengi. Alafu ndipo kufilisika kwake kulikoanza. Ni nini? Katika siku ambazo yeye alifikiri atakuja kuimarika, ndio katika siku hizo ulimwengu wa roho walitangulia kwanza. Ndio maana naambiaga mnaolewa, msikimbilie tu kutafuta rangi ya harusi. Mnapofikiria tu tarehe ya kuolewa, basi siku hiyo hiyo ikabidhi miguuni mwa Mungu aliye hai. Msimfanye Mungu kuwa mgonga muhuri, mpitisha nyaraka ambazo tayari mshazifinyanga finyanga huko. Hivi unafikiri kati ya Mungu na wanadamu yupi ambaye anatakiwa atangulie kwanza hapo? Unajua juzi kuna message moja ilikuwa anatembea tembea kwenye, kuna mtu alinitumia akaniambia, mtumishi, nimekusikia somo lako. Yule mtu alikuwa anachambua tarehe 17 katika taifa letu hili. Zimebeba matukio fulani. Fulani fulani. Wangapi waliona hiyo message? Kwa hiyo let me come back to class. Tunapozungumza siku, siku inaweza kuamua. Siku inaweza kubadilisha maisha. Ndio maana wale wavivu ambao unamsaidia leo laki, anakugeuza kuwa sakosi yake binafsi. Siku ukimwambia hauna, anakwambia kuna siku yangu na mimi. Na mimi nawaambiaga ipi? Yaani leo umemsaidia hada ya mtoto. Nakumbuka kusomesha sio surprise. Ni mtu toka Januari anajua kwamba anatakiwa nilipe nini. Alafu naambia hapana, kuna wenzako nao wana hali mbaya, wacha niwasaidie. Anakujibu tu, ipo siku yangu. Ipi? Maana yake kuna siku na yeye atakuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ngoja nikwambie, ndio maana mtu akiajiliwa mahali popote, ile tarehe anaoanza kazi ina maana kubwa sana sana. Kumbuka, palipo na siku kuna uhai au mauti. Sana ingia cha leo alafu tuombe. Nisomee nini hiyo? Yeremia 20:14 mpaka chini kote pale. Nilikuwa najaribu kuelezea wiki iliyopita. Nikasema hivi, ndio maana Mungu katika siku ya saba aliitakasa kwa ajili ya starehe. Nikasema duniani kila mtu ana siku yake ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Nikazungumza kwa habari ya yule aliyesema siku hizi zimejaa tabu, ziki na uharibifu. Na anasema tayari vitu viko tayari kuzaliwa, lakini haviwezekaniki. Nikasema kuna watu wana siku zimeharibiwa, zimebebeshwa ziki, mauti na tabu. Unafika kabisa kama ni kazi, unajua nitaajiliwa, lakini unapofikiria utaajiliwa ndipo kazi inaharibika. Nikasema kuna watu wengine labda ndo wakati wako kupandishwa cheo, na wao wanajua utapandishwa cheo, ndipo unashangaa ofisini unafanya brand ambayo toka umeajiliwa haujawahi kufanya. Nisomee Yeremia 20:14.
Na ilaaniwe siku niliyozaliwa,
Na ilaaniwe siku niliyozaliwa,
isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu.
isibarikiwe siku ile alionizaa nani? Unaona Yeremia maneno anayosema hapo, anazungumza kwa habari ya siku aliyofanyaje, alafu isibarikiwe siku ambayo mama yake alimzaa. Endelea.
Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari,
Alaaniwe mtu yule aliyempelekea baba yangu habari. Anazungumza kwa habari ya taarifa.
akisema, umezaliwa mtoto mwanamume,
Umezaliwa mtoto mwanamume,
akimfurahisha.
akimfurahisha. Maana yake Yeremia anaondoa paka thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Aishi tu kwenye siku aliyozaliwa na mama aliyemzaa katika hiyo siku. Anaendelea kusema paka aliyechukua taarifa akapeleka kwa baba. Maana yake anazungumza taarifa ilipoenda kwa baba. Ile siku taarifa ilipofika kwa baba, anazungumza, maana yake aoni tena thamani. Maana yake kwa culture ya kipindi kile, ilipokuwa inatokea taarifa ya kwamba amezaliwa mtoto mwanamume, maana yake baba alikuwa akipelekewa taarifa ya mtoto mwanamume, kuna namna alivyokuwa ana react, anafurahia. Yeremia analaani mpaka thamani yake. Endelea.
Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza.
Maana yake Yeremia anasema hata aliyeleta taarifa katika hiyo siku, wapeleka taarifa. Kwa hiyo yamkini kuna mtu hapa anateseka kwa sababu tu kuna taarifa ulipeleka mahali. Yaani yamkini tu kuna mtu anahangaika leo kwa sababu kuna mahali ulipeleka taarifa. Alafu taarifa ulipeleka ni ya Yeremia. Yeremia wako ulipeleka taarifa. Maana yake Yeremia anasema mpeleka taarifa ukiwa hautaondoka. Endelea.
Asijutie na asikie kilio asubuhi.
Na asikie kilio asubuhi. Sema asikie kilio asubuhi. Yeremia alikuwa bingwa. Remind you, huyo ni nabii. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo nabii Yeremia. Anasema mtu huyo aishi katika ukiwa. Anasema katika kama miji iliyofanyaje? Kama miji iliyoangamizwa na Bwana. Maana yake mji wowote ambao Mungu aliuangamiza, huo mji uligeuka ukiwa, ukawa ukiwa. Maana yake aliyepeleka taarifa zangu katika siku hiyo aangamizwe, aishi maisha ya ukiwa. Lakini inapofika asubuhi, sema asubuhi. Sasa Biblia inaposema asubuhi, maana yake ana reflect mapambazuko. Na mapambazuko ni lango la kiroho linalotafsiri mwangaza na nuru ya siku. Maana yake aliyepeleka taarifa zangu, maisha yake yageuke, yawe ya ukiwa, yawe hayafai, lakini mtu huyu asiwe na mwangaza katika maisha yake. Niliposoma hapa ikabidi nianze kumgugu babu yangu na babu yangu rohoni. Unajua ukitaka kugugu babu yako angalia lifestyle ya baba yako. Nikasema baba yangu mimi tulikuwa tunakuwa. Sasa mkagongewa saa 9 za usiku, aamulie ugomvi wa watu huko. Alafu ni mwepesi wa kujitoa kwenye mambo ya watu. Nikasema hiki kitu, unajua kuna kwenye maisha kuna mtu anajitoa ili achukue kitu kwako. Wapo. Na Mimi siwatakagi hao katika jina la Yesu. Wa nini? Tutachoshana bure tu. Unajua mna kitu kibaya kama uko county fulani uko naye pamoja, kumbe hamko pamoja. Wa nini sasa? Nikajua hiki kitu kwa baba ni kiko ndani amekirithi. Baba yangu mimi, yani kama, yani nafikiri toka kijana mpaka sasa hivi anazeeka, hakosi kwa mwenyekiti wa harusi za watu tu. Ukija kwenye ushenga ndo usiseme. Anakuambia mkoa fulani sikuwahi kwenda kibiashara, ila kule nilishaendaga kwenye milima kabisa kupeleka mahari. Ndivyo harifu kwamba amebeba taarifa na anafanya kwa moyo mmoja. Kwa hata ukifika Savana umuulizie utaambiwa yule mzee Toru yule, pita mtaa huu hapa. Ndivyo halivyo, ndivyo yani ndivyo halivyo. Anaweza akawa anaumwa, unamwambia mzee unasafiri, nisipoenda kaka hata nielewa. Huyo ndivyo halivyo. Maana yake nikamtafsiri baba yangu amebeba taarifa, na hizi taarifa ni lazima atakuwa amedhilithi. Nikawa najiuliza, je, kama alipeleka taarifa mahari, na alipopeleka taarifa mahari, wale waliosikia hizo taarifa au wale waliokuwa kinyume na hizo taarifa walitamka nini? Tunapo discuss hapa taarifa, fikiria zaidi. Alafu kuna mmoja ni msumbufu ukamkazia, alafu kikoba kizima kikajua fulani ndo katuonesha hili, alafu unakuta uliyemkazia naye ana chimbo lake la kwenda kufanya vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenye kikundi kuna watu ambao wanajua kuwapa wengine hamasa, alafu wanarudi nyuma wanakanike wazuri. Alafu kuna wale ambao wafia kikundi. Mwambie wenzako taarifa. Mwambie wenzako taarifa. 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 Ngoja niwape mfano. Doka simama. Siku kule kijijini kwenu, ni Moshi kijijini au mjini pale? Kijijini eh? Siku ambayo walisikia yule Msukuma anakuja kulipa mahali, nini kilitokea? Kuna story nilipaka mama yako alitekwa.
Yes. Mama alitekwa akaenda wakachukua ile wakamtupa huko. Yaani ilikuwa ni mambo ya kishirikina kwa hapo hapo mtaani kwetu.
Yaani ni mtaani hutaki aolewe. Yaani kuna mitaa mingine jamani. Tuangalie mitaa ya kuja. Okay. Kabla hujaondoka nilikwambia unione kabla hujaenda kwenye send off. Ile ilikuwa ni send off engagement. Walitaka kufanya nini kwenye kiti chako?
Ilikuwa ni pete.
Ilikuwa ni pete engagement tu hiyo.
Walienda pale kwenye, yani mmoja tu wa mama alikuwa anashirikiana na mama kwenye kupamba. Kwa hiyo akawa anajua kwamba hapa nitakaa na nini. Kwa hiyo usiku wake akaenda pale akafanya ni vitu.
Unajua watu wabaya hata kwenye misiba amemuua mtu, yeye ndo anaongoza mapambio. Wanadamu bwana. Sasa pata picha, huyo ni rafiki wa mama, anakuwa anamsaidia mama yake na huyo wafanyaje? Kupamba. Kwa maana yake ni nini? Taarifa alionayo alioibeba si njema. Ni taarifa iliyo kinyume. Na hili haribu nafasi ya huyu kuolewa. Hawezi akaiharibu akimpelekea zawadi na kumshika mkono. Ni lazima aende kwenye kiti chake atakachokaa huyu. Kwa hiyo akate na pamba akana kizungukia kile kiti, anafanya vya kwake. Anakizungukia kile kiti, anafanyaje? Anafanyaje? Anafanya kwake. Yote haya ni nini? Hiyo ni siku ya huyu kuvalishwa nini? Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni kuharibu siku ya huyu. Hii dunia tunamhitaji Mungu kupita maelezo. Hatumhitaji Mungu tukiwa tuna shida tu. But all the time we need God. We need God, I'm telling you. We need God. Hii ni dunia ambayo mtu anakuchekea kwa macho yake, lakini ndani ya moyo wake anasema nitamfyekelea mbali lini huyu. Hii ni dunia ambayo taarifa yako ya kicheko ni huzuni kwa mwingine. Hebu jiulize, aliyepeleka taarifa kwa baba yake na Yeremia alikuwa na kosa gani? Alikuwa na nini? Hakuwa na nini? Hakuwa na nini? Hakuwa na kosa. Yeye alipeleka taarifa.
Yeremia anasema hapana, sijafurahishwa na maisha yangu yaliyojaa dhiki na mateso. Mama yangu mwenyewe halaaniwe, baba yangu na yeye, lakini mpaka mpeleka taarifa, aliyenipeleka taarifa, maisha yake yajawe na ukiwa. Mji wowote ambao umeangamizwa na Mungu ukiwa utawala. Lakini katika mwanzo wa mapambazuko yake ya siku, katika asubuhi yake, vilio vitawale. Maana ya vilio kutawala ni maisha ya huzuni, ni maisha yaliyojaa kupoteza. Okay, nilikuwa namwombea mtu mmoja, binti mmoja hivi. Yeye uchawi ambao uliokuwa unamtesa ni wa mke wa babake mkubwa nafikiri, kama sijakosea. Ni kwa sababu kuna tukio mama mkubwa alilipiga, alafu yeye with the innocent heart akazungumza ukweli kwa babake mkubwa. Kwa hiyo baba mkubwa na yeye akabeba alichoambiwa na nani? Yule mama akasema, wewe unataka kunivunjia ndoa yangu, wacha nikukomeshe. Kwa wakati namuombea, hiko ndicho kilichotokea. Taarifa unaopeleka mahali inaweza kukutengenezea CV au karibu CV ya maisha yako. Ndio maana usiwe mwepesi. Unajua vitu vingine vifanye ukiwa unajiamini kwamba una kinga ya kutosha ya Mungu. Lakini pia katika somo hili jifunze kulinda information zako. Jifunze kulinda nini? Kwa sababu maisha yanaenda kwa taarifa. Na taarifa zina nguvu sana. Taarifa zina nguvu sana. Na siku zote positive kwako, negative kwa mwingine. Endelea na Yeremia hapo tuingie kwenye maombi. Maana kuna watu hapa wa maisha yao yamejaa miji iliyoharibika.
Na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri.
Yaani katika siku majira yake yote muhimu yajae nini? Yajae nini? Endelea.
Kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni,
Kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni,
na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu,
na hivyo mama yangu angekuwa ni kaburi yangu,
na mimba yake siku zote nzito.
na mimba yake siku zote nzito.
Na alitoka tumboni kwa sababu gani?
Nalizaliwa kwa sababu gani? Yaani ugomvi wote huo wa Yeremia ni kwa sababu ya siku. Mama mwenzako, ugomvi wote wa Yeremia ni kwa sababu ya siku.
Kuona tabu na huzuni,
Kuona tabu na huzuni,
hata siku zangu ziharibike katika aibu.
hata siku zangu ziharibike katika aibu. Yeremia alizungumza haya maneno akiwa kwenye maisha ya uchungu sana. How many times kwenye maisha yako ukiwa katika wakati ambao si rafiki, ulibebesha matamko juu ya hiyo siku? Nilikuwa namwombea mtu mmoja, wakati namwombea, kila mimba akipata inaharibika. Bibi akainuka akasema, unahangaikia nini na mjukuu wangu, mwache ete. Wakati nazaa mama yake nilizaa kwa tabu. Kwa nilibebesha ile siku nikasema, uzao wangu usipitie uchungu wa namna hii, usizae. Ilitamkwa siku mama yake huyu anavyozaliwa. Sasa nikawa najiuliza wakati namwombea, ilikuwaje sasa huyu akazaliwa kama tayari kuna kasi? Babu yake na huyu namuombea, babu yake upande wa baba yake ni mchungaji. Kwa hiyo yule babu na yeye juu ya madhabahu alisimamisha neno, Mungu usininyime uzao. Kwa hiyo huyu pamoja alizaliwa na wazazi wake, wazazi wake wakiwa watu wazima sana, lakini behind yeye kuendelea kupigika ni kuna neno lilisimamishwa katika siku ya kuzaliwa. Kuna watu hapa mishahara haipandi kwa sababu uharibifu ulifanywa siku uliosaini mkataba.
Kuna watu majenga nyumba haziishi. Siku unaoanza msingi nini kilifanyika? Wa matambiko wanachinjaga wanaweka. Na nyinyi Wakristo mnafanya nini unapoanza msingi? Chochote unachokianza kwenye maisha katika siku hiyo ni lazima ukiweke wakfu kwa Bwana. Ni lazima ukikabidhie sadaka kwa Bwana. Ni lazima utafute kuhani ana nafasi yake atamke neno. Neno ambalo kuhani atalitamka katika siku hiyo, Mungu ataliheshimu, atalifanyia consideration. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuhani Mungu amempa nafasi ya kuweka wakfu. Narudia tena, chochote ambacho ni baraka unachokihitaji kina siku yake, na laana yoyote na yenyewe ina siku yake. Yeremia anarahani siku, anarahani baba, anarahani mpeleka taarifa, anarahani mama kwa sababu ya ziki na mateso. Ndio maana kwenye maisha yako siku unaopitia mahangaiko, tabu, dhiki, usibebeshe neno baya katika siku hizo. Bebesha neno la baraka katika siku hizo, kwa sababu utakachokibebesha katika siku hiyo, kwa kuwa umekibebesha katika uchungu na katika dhiki, neno hilo litasimama. Ndio maana kuna watu hawajaolewa hapa, kwa sababu ulipoachwa kuna kitu ulikitamka. Ulipoachwa ulilia ukasema kama na mwenyewe wako hivi basi basi. Kuna mtu kazini ulipitia ugumu ukasema kama ajira ziko hivi basi. Ulichokitamka katika siku hiyo ndicho kinachoamua hatua zako mpaka leo. Ndio maana narudia tena, ujapopita katika dhiki yoyote, usiwe mwepesi wa kutamka. Tamka heri, tamka baraka, tamka kuweza katika hiyo siku. Simama hapo. Nampenda Elia ambaye alitamka neno moja. Na Elia alikuwa anarudisha heshima ya Mungu iliyokuwa imepotea. Alisema na ijulikane leo. Maana yake ijulikane katika siku hii ya leo. Maisha yana mbio nyingi. Maisha na mahangaiko mengi. Hatujui siku uliozaliwa nini kilisimamishwa. Hatujui. Kwa naomba na rafiki yangu mmoja, yeye ndio mtoto wa mwisho kwao, lakini ndio mkombozi wa familia. Baba yake anamwambia mama yake kaitoe hiyo mimba. Katika uzee huu tunazaa mtoto wa nini? Lakini leo ndo kajenga nyumba ya maana kijijini kwao. Lakini leo ndo mama yake haendi kwenye misiba akipianga kwa miguu, amempelekea gari huko. Mama angevipata wapi? Katika siku kuna mengi. Katika siku kuna vingi. Waga na wazaga masaa 24 mimi. Pasipo Mungu siwezi. Pasipo Mungu kunilinda siwezi. Kwa sababu katika kila sekunde wako wanaoniwazia mabaya. Katika kila sekunde wako ambao wanatamani wafunge jicho, wakifungua wasikie sipo katika hii dunia. Nimeaibika, nimefedheheshwa. Lakini najiulizaga, nisipomkabidhi Bwana siku zangu na hatua zangu, nani mwingine anaweza akaniangalia? Ushawahi kujiuliza katika familia ni wazazi wangapi wanatamani kuwa na mtoto kama wewe, ambaye unaongea lugha moja na mzazi wako, ambaye mama akisikia kuvaa kitenge kipya akikupigia simu umemtumia? Do you think those people that can wish a good luck in your life? Ihimidiwe damu ya Yesu. Ishukuliwe damu na kuhakikishia, ambayo inatulinda kila siku, ambayo inatusimamia kila siku. Leo tunashughulika na taarifa katika siku ya vitu vilivyozaliwa kwenye maisha yetu. Dakika 40 tu utakuwa tayari kuhuru katika jina la Yesu. Kabla tujafa, tufurahie mema ya Mungu kwenye maisha yetu. Mungu hajatuumba tufungue tu kurasa za huzuni kila siku. Ziko kurasa za furaha. Biblia inasema toka kipindi cha Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Mimi kwenye maisha yangu ili nishike 10,000, Ilikuwa ni lazima nipambane. Ili nishike laki lazima nipambane. Nishakuwatolea ushuhuda hapa. Kwa mara ya kwanza nimeshika hela ya kigeni, ilipotea. Nikasema there is something wrong somewhere. Nikasema hapana. Nilipambana. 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 Nikanunua shati moja very expensive. Nimekusanya hela kwa muda mrefu. Nikaenda kununua shati original brand poster. Nanyosha nivae niende nikahubiri, likaungua na pasi. Roho iliuma. Nilihisi kisu kinapita katikati. Alafu ndo siku ya mwisho ya mkutano. Kwa hiyo lazima uvae vizuri siku ya kwanza na ya mwisho ya finishing. Na viwalo vilikuwa vinahesabika, bora zingekuwa nyingi. Kuna watu hapa hakuna kitu kipya unachoweza kukishika kwenye maisha yako. Kuna mwingine uliposema wacha ukasuke alfo kingi ya gharama ya maana, ndipo kichwa kisukwa, kichwa kinauma mpaka kesho kutwa. So kila anayenyoa anapenda. Fungua moyo wako mbele za Bwana. Wangapi wamenielewa jioni hii ya leo? Ukifika nyumbani karudia mistari niliyokutajia. Kaipitie tena. Jizoeshe kuitamkia siku yaliyo mema. Nyosha mkono wako juu. Sema asante Yesu. Hebu mshukuru Mungu kwa dakika tatu. Mshukuru tu. Mshukuru tu. Mshukuru tu. Wewe mwambie asante tu. Hata kama hujui kuongea maneno mengi, mwambie asante. Mshukuru tu. Mshukuru. Mshukuru. Mshukuru Mungu. Ndo roho
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana zako zadumu milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana zako zadumu milele na
Nyosha mikono yako juu. Mungu nakushukuru. Ungeweza kuyaficha haya tusielewe leo. Ungeweza kuyaficha haya tusielewe kipindi hiki. Lakini moyo wangu nakushukuru. Mimi niliye kuhani, ulinisimamisha katika zamu, katika siku hii ya heri na ya baraka, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mtu ashike kitovu chake. Shika tumbo kwenye kitovu. Alafu nyosha mkono mmoja juu. Ule wa kulia weka kwenye kitovu. Alafu tulia tu kimya kwenye uwepo wa Bwana. Just remain silent kwenye uwepo wa Bwana. Tulia tu kimya. Kuna kitu mimi nitamwambia Mungu, alafu just remain silent. Remain silent tu. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya uwepo wako.
Na mimi naibariki ile siku ambayo uliniita katika utumishi huu. Nakushukuru kwa ajili ya ile siku ulionionyesha wajibu wangu ambao umenipa katika hii dunia. Ungeweza kuchelewa usinionyeshe mapema, lakini uliamua kunionyesha nikiwa bado kijana mdogo sana, ili niishi katika hiyo nafasi na nifanye yafaayo na yakupendezayo. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Hata mimi sina majibu yao, na moyo wangu na kutazama wewe, moyo wangu na kuangalia wewe. Ndio maana nimekuinulia nyimbo na kwa maneno ya vinywa vyetu wote tukisema asante. Ni ishara ya sisi kushuka na kupungua, wewe uongezeke. Ni ishara ya sisi kukuachilia wewe wajibu wako katika hili kusanyiko. Maana kupitia wajibu wako, kupitia nafasi yako, Mungu tukilimia, Mungu tufungua. Maana hakuna ajuaye thamani yetu zaidi yako wewe. Hakuna itambuaye thamani yetu zaidi yako wewe Mungu. Oh, hakuna ajuaye, hakuna ajuaye, hakuna ajuaye. Tunapokuja ibadani tunakuja kwenye service. Ndio maana tunaita service. Hata gari ambayo injini yake imechoka, kuna saa inarekebishwa tena, inafanyiwa service tena ili irudishwe kuwa na nguvu. Tumekukimbilia wewe ili tuone ukuu wako jioni hii ya leo na kwa majira haya. Wewe unajua haja ya mioyo yetu, unajua vilio vyetu, unajua tabu zetu. Pokea heshima kwa maana upo katikati yetu. Pokea sifa maana unatembea na sisi. Pokea sifa maana upo na sisi. Nyosha mkono wako juu zaidi. Tulia tu kimya. Afu shika kwenye tumbo. Ana mimi natulia kimya kwa muda. Lakini hivi ndivyo vitakavyotokea. Kuna watu mkono kwenye tumbo utapiga piga sana. Watenda kazi be everywhere. In every line kisha kuna mtenda kazi anaangalia what is happening there. Hapa tunapambana na future za maisha ya watu.
3 years since 2019. Wasizaliwe, wasizaliwe 19 2019. Wanaenda kuzaliwa sasa. Umevunja, umeharibu kila kitu. Wanaenda kuzaliwa sasa, wanaenda kuzaliwa sasa. John, mapacha. Mapacha! Mume wake anarudi. Tumempeleka anarudi. Tumempeleka tukamfunga block. 2019.
Nyosha mkono mmoja juu zaidi. Mwingine kisha uko kwenye kitovu. Nyosha tu mkono wako juu. Something is happening. Kuna kitu kinafanyika. Nyosha mkono wako juu. Kuna kitu kinafanyika in this, kwenye hii atmosphere. Nyosha mkono wako juu. Nachosikia ndani yangu, back to the roots. Back to the roots. Back to the roots. Back to the roots. Hiki ndicho nachokisikia ndani yangu. Hiki ndicho nachokisikia ndani yangu. Back to the roots. Saidia wewe. Ezekieli 16 mstari wa 4. Katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Back to the root, back to the root. Damu ya Yesu inaenda kwenye asili ya siku uliozaliwa. Tunaanzia kwenye eneo la kitovu, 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 kwenye eneo la kitovu. Kuna watu wanatokea familia za kichifu. Nasikia ndani yangu familia za kichifu. Nasikia ndani yangu familia za kichifu. Wanaozaliwa kwenye familia za kichifu. Ukiwa mwanamke unatengenezewa nafasi ya kuwa mke wa chifu. Maana yake hautaolewa mpaka upate kijana anayetokea familia ya kichifu. Kuna watu mnaomba, kuna watu mnasali na mmemwamini Mungu kwa habari ya kuolewa kwako, lakini madhabahu ambayo ina kitovu chako haitaki uolewe, haitaki uolewe na mtumishi wa Mungu. Lakini Mungu alivyokutengeneza alikupa ukuhani ndani yako, lakini kuna madhabahu ya kichifu, madhabahu ya kichifu. Katika siku ya kuzaliwa kwako walipokea kitovu. Katika siku ya kuzaliwa kwako walipokea kitovu. Katika siku ya kuzaliwa kwako walipokea kitovu. Wanaotokea kwenye nyumba za machifu, wanaotokea kwenye nyumba za machifu, wanaotokea kwenye nyumba za machifu. Naona vibanda, ninaona vibanda na kigoda, ninaona kibanda, nyumba ya zamani na kigoda, na kigoda, na kigoda, na kigoda. Roho Mtakatifu ananiambia katika kile kigoda, katika kile kigoda ulipozaliwa, kitovu kilipelekwa, ukaambatanishwa, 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 ukaambatanishwa na kile kilichopo kwa hao machifu, kwa hao machifu. Aya, Kila aliolewa na chifu kwenye ulimwengu wa roho, kila aliolewa na chifu kwenye ulimwengu wa roho, kila aliolewa na chifu kwenye ulimwengu wa roho, kila aliolewa na chifu, aliolewa na chifu, aliyekabidhiwa kwa chifu. Aripano, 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 hapa, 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 aripano. God is here to deliver you, to set you free, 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 to set you free. Wanaotokea nyumba za kichifu, wanaotokea nyumba za kichifu, wanaotokea familia za kichifu, wanaotokea familia za kichifu. Uchagani, uchagani, uchagani. Wale Wachaga ambao wanatokea kwenye familia za kichifu. Mama yako alinyweshwa kisusio, mama yako alinyweshwa kisusio siku uliyozaliwa, siku uliyozaliwa kitovu kilikabidhiwa. Haya, natoa vitovu vilivyokabidhiwa kwenye maboma ya ng'ombe, kwenye mazizi ya ng'ombe, kwenye mazizi ya ng'ombe, katika siku ya kuzaliwa kwako, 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 katika siku ya kuzaliwa kwako. Father, I love you. Kuna watu ambao wako ndani ya nchi hii ya Tanzania, wanatokea katika wilaya zilizoko Tanzania, mikoa iliyoko Tanzania, wilaya zilizoko Tanzania. Mungu, siwezi kutaja kila mkoa, siwezi nikataja kila wilaya, ila Baba yangu ninakuomba, Mungu wangu ninakuomba, uliponiita ulinipa upanga, ukaniambia kwa upanga huu utawaweka watu huru. Ninashika ule upanga ulionipa, ninaenda kwenye kila familia ya watu hawa walioko hapa, kwenye kila nyumba ya watu hawa walioko hapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Father, I'm going. Father, I'm going. Father, I'm going. Kazi yangu ulionipa leo ni watoe, ni watoe walipozaliwa, ni watoe walipozaliwa, ni watoe walipozaliwa, ni watoe walipozaliwa, wherever they are, kwenye kabila zao, kwenye mikoa yao, kwenye wilaya zao, kwenye kata zao, kwenye vijiji vyao, kwenye mitaa yao, damu iende, damu iende, damu iende, damu iende, damu iende. Naona moto umeshuka, ninaona nyumba ya mkuu wa boma aliyokabidhiwa, na katika hiyo nyumba ninaona malaika wanafanya vya kwao, malaika wanafanya vya kwao, malaika wanafanya vya kwao. Yuko mama mmoja hapa, una watoto wa kiume tu, una watoto wa kiume tu, lakini ninaona mume wako anatokea familia ya kichifu na watoto wa kiume. Umejitahidi kufanya ufanyavyo, lakini kuna vitu vimeshindikanika kwao. Sikia neno la Bwana kwa habari ya siku ya kuzaliwa kwao. Taarifa ilivyotoka kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba umezaliwa watoto wako, mbingu iliona imeachilia watu waliobeba majibu, lakini wao waliona wamezaliwa watu ambao ni waharibifu. Damu ya Yesu inaenda sasa, hautalia tena kwa ajili ya watoto wako. Damu ya Yesu inaenda sasa kwa habari ya siku waliozaliwa, kwa habari ya siku waliozaliwa. Blood, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Have your way, have your way, have your way, have your way. Kuna watu mzazi wako mmoja wapo asili yake si Tanzania, asili yake si Tanzania, asili yake si Tanzania, ila wao they call themselves for Tanzania. Asili si Tanzania, sababu ninaona machifu wa kwenye huo mkoa ambao ni nje ya Tanzania wakiwa wamekasirika, wakisema tunataka damu zetu. Wanasema wanataka damu, wanataka damu, wanataka damu, wanataka damu. Nyosha mkono wako juu. Kuna watu asili ya baba au ya mama, sijui ni upande upi, lakini nasikia hicho asili yao, asili yao hasa zile ni vita humu ndani. Nimesema tunatetea future za watu. Asaidiwe huyu, huyu hapa asaidiwe. Yes. Nimesema we are fighting for the future of the people. We are fighting for the future. We are fighting. Nyosha mkono wako juu. Hii ni vita. Hii ni vita.
Hii ni vita. Hii ni vita nimesema leo. Hii ni vita nimesema. Hii ni vita. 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 Yes. Huyo mwenye pro. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. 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 Yes, nyosha mkono wako juu. Kendarana. Teka taka. Nyosha mkono wako juu. Kuna watu wewe si Mtanzania. Mzazi wako mmoja wapo si Mtanzania. Alafu naona wazee waliotoka katika hiyo nchi, katika hiyo nchi upande huu, wazee waliotoka kwenye hiyo nchi, waliotoka kwenye hiyo nchi, vita yao ni wewe urudi kwao. Vita yao ni wewe urudi kwao. Vita yao ni wewe urudi kwao. Wewe urudi kwao. Hata jina la ukoo wanaotumia wazazi wako sio ukoo wenu, sio ukoo wenu. Kwa hiyo una vita ya ukoo unaotumia jina kwa sababu sio yale yao, lakini una vita ya kule ambako ndiko kuna asili yako. Na mimi nasimama kwa mamlaka ya kikuhani yaliyoko ndani yangu na kuhamisha sasa, na kuhamisha sasa toka kwenye asili ya siku ya kuzaliwa. Ninakuhamisha sasa, ninakuhamisha, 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 ninakuhamisha. Kuna mtu mkuu huku, kuna mtu mkuu huku amezuiliwa somewhere. Kuna mtu mkuu huku amezuiliwa somewhere. Yeye na tumbo la uzazi wamezuiliwa, wamezuiliwa. Yeye na tumbo la uzazi wamezuiliwa. Hata roho ya pombe iliyoko nyumbani kwenu, nyinyi mnaomba kwa ukoo, lakini wenye ukoo waliweka agano la pombe, waliweka agano la pombe. Kwa hiyo hiyo asili ya kuzaliwa imebeba paka hiyo spirit, paka hiyo spirit. Damu ya Yesu ipite sasa, damu ya Yesu ipite sasa katika asili ya kuzaliwa. Damu ya Yesu ipite katika asili ya kuzaliwa. Wale ambao sio wa Tanzania, wazazi wao wana asili ya Tanzania, lakini wamebeba element za mataifa mengine, za mataifa mengine. Nasikia kuna mtu ni Mngoni hapa, ni Mngoni, ni Mngoni, sijui ni nani. Yesu asaidie huyo. Kuna mtu ni Mngoni hapa, lakini wewe sio Mngoni. Ikabosa ketarabasa asaidiwe. Zikorobosata tarabasikama torabasikapo jandaramaso koriboshikia taraba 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 terabosa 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 terabosa. Kuna mtu unafikiriaga wewe ni Mchaga, lakini you're not from there. Wewe ni nchi nyingine. Unapambana na vita ambazo si za kwako. Leo I have to set you free. I have to take you out from that cycle. I have to take you out from that cycle. You have to come out from that cycle. You have to come out. You have to come out. You have to come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Kuna wanawake wanne. Siku ambayo ulihama kwenye kuingia kwenye usichana, kuna madai yaliinuliwa, na hapo ndipo nguo zako zilianza kupotea, na hiko ndio kimekuwa kifungo chako kikubwa sana. And right now, right now, nakutoa, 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 nakutoa katika hiyo siku, katika hiyo siku, kila kilichopotea katika hiyo siku, kila kilichoharibiwa katika hiyo siku, kila kilichohamishwa katika hiyo siku, damu ya Yesu ifanye vita. Damu ya Yesu ikuchomoe, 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 ikuchomoe. Fire! Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile siku niliyozaliwa, tamka tarehe yako ya kuzaliwa. Tamka tarehe yako ya kuzaliwa.
Itamke mara tatu. Ni siku ya maana sana kwenye maisha yako. Ni siku ya maana sana kwenye maisha yako. Aidha ndio siku waliopanda vya kwao, lakini ndio siku ya maana. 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 Itamke hiyo tarehe, itamke hiyo tarehe. Itamke hiyo tarehe, itamke. Wengine katikati ya kutamka watakuwa wanafunguliwa. Tamka kwa nguvu kabisa. Tamka kwa nguvu tarehe. Kama unaikumbuka ilikuwa ni Jumatano, speak out. Ilikuwa ni Alhamisi, tamka, tamka. Itamke kwa nguvu. Kwa mara ya kwanza tamka hiyo tarehe na mwezi na mwaka kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili itamke. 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 Kwa mara ya tatu. Kwa mara ya tatu. Kwa mara ya tatu itamke. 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 Kwa mara ya tatu. Sema kwa jina la Yesu. Kila laana iliyobebeshwa katika tarehe ya kuzaliwa kwangu, kila laana iliyobebeshwa katika tarehe ya kuzaliwa kwangu, sema kuanzia hospitali niliyoenda, aliyempokea mzazi wangu paka mkunga aliyehusika, mtu wa usafi aliyehusika katika mwangaza wa hiyo siku ambayo mimi ndio nilizaliwa, kila kilichoachiliwa kuanzia mikono ya mtu ambaye alinipokea mara ya kwanza katika hii dunia, nilipolia ng'aa, nilipolia ng'aa, kila neno baya aliyolitamka, kila neno baya aliyolitamka, kila neno baya aliyolisema lifutike leo kwenye asili ya hilo neno, lifutike leo, liondoke leo, lifutike leo kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ikiwa siku Yesu aliyozaliwa, neema ambao wanasema ni nyota ya adhuria iliwaonesha wale mamajusi mahali Yesu alipo. Na mimi natangaza leo, ufalme wowote wa giza kwenye familia yangu, kwenye eneo langu, kuwe ni mahali popote palipo na ufalme wa giza, nilipozaliwa, kile walichokitangaza, kile walichokitangaza siku niliyozaliwa, kilichobeba ubaya, kilichobeba laana, kilichobeba laana, kilichobeba laana, kila laana niliyobebeshwa, niliyobebeshwa, niliyobebeshwa ile siku niliyozaliwa, damu ya Yesu fuatilia hiyo laana. Sema damu ya Yesu fuatilia hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana ya nyumba ya kwa baba yangu, nyumba ya kwa mama yangu, siku niliyozaliwa, jina waliolitoa, ibada walioinua ambayo haikuwa kwako Mungu, damu ya Yesu ishughulike leo. Nyosha mkono wako juu. Hakuna kitu ambacho giza kinaogopa kama siku mtumishi wa Mungu akizaliwa kwenye familia. Siku mtumishi wa Mungu akizaliwa kwenye familia, giza linaogopa sana. Giza linaogopa sana. Nasikia ndani yangu, na watu wa namna hii watakuwa nasikia kama hali ya kunena kwa lugha.
Lakini it's not God language. Uyasaidie mama wewe. Si lugha ya Mungu, ni lugha yao wao. Kila mahali wamekuwa wakikufanyia timing, kwa sababu wanajua hofu ya Mungu ulionayo utaokoa wengi. Asaidiwe kule upande ule pale. Kwa hiyo muda huu naita watu ambao Mungu ameweka utumishi ndani yao. Utumishi katika eneo la fedha, utumishi katika eneo la neno la Mungu, utumishi kwenye engo yoyote. Na madhabahu zilijua fulani amezaliwa, madhabahu zilijua fulani amezaliwa, madhabahu zilijua aliye na nyota ya asubuhi katika familia amezaliwa. Madhabahu zilijua aliye na nyota ya asubuhi, aliye na neno la faraja kwa ajili ya familia, aliye mwamuzi wa familia, aliyebeba neno kwa ajili ya familia amezaliwa. Na walipojua hivyo, kuna kitu walikiinua kinyume, waliinua kinyume, waliinua kinyume, waliinua kinyume. Ninaita watu ambao Mungu alivyo design, aliweka neno la faraja ndani yao, aliweka neno la uongozi ndani yao, aliweka neno la kuwa viongozi katika familia, katika eneo la uchumi, katika eneo lolote lile, eneo lolote lile, eneo lolote lile, eneo lolote lile, eneo lolote lile. Hao wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa. Siku zao, siku ya kuzaliwa kwao, siku ya kuzaliwa kwao, siku ya kuzaliwa kwao, siku ya kuzaliwa kwao, siku ya kuzaliwa, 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 siku ya kuzaliwa.
Haiwezekani.
Sema katika jina la Yesu, chochote ambacho si cha kiibada ya Mungu kilichoinuliwa katika siku niliyozaliwa, damu ya rehema idondoke hapo.
Haiwezekani.
Najua ni miaka imepita, lakini ardhi imeandika hiyo taarifa, imeandika hiyo taarifa. Damu ya Yesu, rudi kwenye siku niliyozaliwa, rudi katika siku niliyozaliwa. Iwe ni magomvi yalitokea, iwe ni maneno yalitupwa, iwe ni nguo niliyovalishwa nilipokuwa leba au nilipotoka, damu ya Yesu, shughulika na siku niliyozaliwa, shughulika na siku yoyote ya maisha yangu niliyosherekea siku yangu ya kuzaliwa, hata nikiwa mtu mzima, nikiwa na umri wowote, zawadi yoyote niliyoipokea, zawadi yoyote niliyoipokea, zawadi yoyote, zawadi yoyote, zawadi yoyote, zawadi yoyote, zawadi yoyote niliyoipokea ikabeba kilichopo ndani yangu, kikabebwa kilichopo ndani yangu, zawadi yoyote niliyopokea, chakula chochote nilichopewa siku ya kuzaliwa kwangu, alafu uharibifu na mauti ikapitishwa, damu ya Yesu fuatilia. Nyosha mkono wako juu. Kama kuna zawadi ulishawahi siku uliozaliwa, au unapokuwa kwenye kuadhimisha hiyo siku na unaikumbuka, ninaona ukuu wa Mungu naenda hapo. Ninaona ukuu wa Mungu naenda hapo. Kuna mtu sio wewe, ila ni mtoto wako aliletewa keki. Toka hapo, mtoto wako maisha yake, there is nothing anachoweza kukikaunti. Hata sasa namuona amekata tamaa. Unafunguliwa wewe leo kwa niaba yake. Unafunguliwa wewe leo kwa niaba yake. Hawa watu nitazungumza paka tatu, na nguvu za Mungu zitawashukia hapo walipo, na ndio uhuru wao, na ndio uhuru wao. Kwa mara ya kwanza, fire! Kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, kwa Kwa mara ya pili. Fire! Kwa mara ya tatu, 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 mara ya tatu, kwa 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 mara ya tatu. Mikono yao iliyohesabiwa kutokusanya chochote, mikono yao iliyohesabiwa kutokusanya chochote, mikono yao iliyohesabiwa kutokushika chochote, mikono yao iliyohesabiwa kutokushika chochote, kutokukusanya chochote, na ikomboa siku ya kuzaliwa kwao, siku ya mashangilio ya kuzaliwa kwao. Yale mabaya yaliyopitishwa, mabaya yaliyopitishwa, mabaya yaliyopitishwa, mabaya yaliyopitishwa, yaondoke, yaondoke, yaondoke kwenye hiyo mikono, yaondoke kwenye hiyo mikono, yaondoke. Fire. Sema kwa jina la Yesu, damu ya Yesu iende. Siku niliyoanza kazi au biashara, hata kama sikumbuki, lakini damu iende, damu iende, damu iende. Mungu ni rehemu. Sikulitambua ya kwamba kuanza kwangu kitu kipya nilipaswa ni kuinulia ibada, nilipaswa ni kuinulia ibada. Na waliotambua wakati naanza iko kitu, wao walikwisha tanguliza ibada zao, walikwisha tanguliza hatia kupitia ibada, neno kwenye ibada, waliinua hatia zao, matamko yao, sadaka zao. Mungu wa haki, hiyo siku si laani, bali damu ya Yesu ifuatilie baraka zangu zilizofungwa katika muda wa hilo eneo nilioanza. Nyosha mkono wako nikusaidie. Kuna watu mnaota sana, eza ni eneo la kazi ulilowahi kufanya miaka mingi iliyopita na hauko kwenye hilo eneo. Kuna namna siku ulioanza kazi wali control ability yako kiroho. Katika baraka zako ambazo tunasema ni nyota yako, waliweka giza. Waliweka giza. Ndio maana unashindwa kumove forward kwenye kazi. Sasa iwe ni eneo la biashara umekwisha hama, iwe ni kazi ushawahi kuondoka, lakini mara nyingi unaota uko hapo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakutoa kwenye hilo eneo. Ninakutoa kwenye hilo eneo. Ninakutoa kwenye hilo eneo. Kwa jina la Yesu nakutoa kwenye hilo eneo. Kwa jina la Yesu ninakutoa kila uchawi uliofanyika katika siku ambayo kazi ilizaliwa kwako, kila uganga uliofanyika katika siku ambayo biashara ilizaliwa kwako, chochote kilichofanyika katika siku ambayo Mungu alikuingiza kwenye mfumo wa uchumi wako, kujitegemea, kwenye maisha ya kujitegemea, damu ya Yesu ikukomboe, damu ya Yesu ikukomboe, damu ya Yesu ikukomboe katika siku uliosaini mkataba wako wa kazi. Damu ya Yesu ikukomboe, damu ya Yesu ikukomboe, damu ya Yesu ikukomboe, damu ya Yesu ikukomboe. Sema nakataa siku zangu za dhiki, dhiki iliyoinuliwa katika maisha yangu. Hebu kataa dhiki ambazo zinakutesa, iwe ni uchumi, iwe ni afya, ndoa, mahusiano, project mbalimbali, kazi mbalimbali. Hebu kataa, kataa hizo ziki, kataa hizo tabu, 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 kataa hizo ziki, kataa hizo tabu. Sema katika jina la Yesu, lango langu la ibada, mapambazuko, mapambazuko, Chochote kile ambacho adui anakitumia wakati wa mapambazuko kuharibu siku zangu, siku zangu za mwaka 2022, damu ya Yesu tangulia mbele, damu ya Yesu tangulia mbele katika siku zangu za 300 na kitu, kuanzia Januari hii mpaka Disemba, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Siku za taarifa njema, siku za taarifa njema, taarifa njema, taarifa njema, damu ya Yesu tangulia. Sema kila taarifa mbaya, kuna siku ilikuja, na mimi leo kwa damu ya Yesu, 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 kila taarifa mbaya iliyosemwa kinyume na mimi, ardhi ikasikia, ikaandika, mbingu ikashuhudia. Leo ninasimama hapo hapo palipobomoka. Kila taarifa mbaya na ibadilike sasa, na ibadilike sasa, na ibadilike sasa kwa jina la Yesu. Sema maamuzi yoyote niliyofanyiwa na watu kwa sababu ya taarifa mbaya, damu ya Yesu kabadilishe hayo maamuzi, kabadilishe hayo maamuzi. Na mimi natangaza kwa mamlaka ya kikuhani, popote ulipokosa fursa, popote ulipokosa nafasi, popote ulipokosa jambo lililobeba starehe ya maisha yako kupitia Kristo Yesu, walikukosesha. Mimi ninatangaza leo, zikawe ni siku zako za starehe, zikawe ni siku zako za furaha, zikawe ni siku zako za heri, zikawe ni siku zako za baraka, siku zako za baraka. Mvua ya baraka inyeshe juu yako. Iwe kuna appointment ulitafuta, appointment kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ajira, hiyo appointment ikaahirishwa. Ninatangaza kwa mamlaka ya damu ya Yesu, lango lako la mashariki liko wazi. Lango la mashariki liliwekwa kuelekea bustani ya Edeni. Katika kuelekea kwenye Edeni yako, mahali pako paraa, lango liko wazi sasa. Makerubi wanakaa kulinda lango. Hakuna taarifa mbaya tena itakayopitishwa kwa jina la Yesu. Sema jina langu libebe siku njema. Hebu tamka jina lako mara 7 mpaka 9. John Christopher Sembatwa, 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 John Christopher Sembatwa. Na mimi natangaza ndani ya 9 ni ishara ya kitu kipya kuzaliwa. Jina lako likazaliwe kwa upya, ukapate kazi mpya, biashara mpya, ongezeko la mshahara mpya, biashara zikaongezeke, ukaolewe, ndoa ikawe na amani, ukawe na uzao upya, uzaliwe juu yako, upya uzaliwe juu yako. Namaliza na hii. Kuna watu kwenye familia yenu ampatagi appreciation. Hakuna mtu uliyemtendea wema ambaye hasaidiwe huyo, ambaye aliweza kuja kwako akisema ninakushukuru umenivusha hapa. Hata waliokuahidi mambo mazuri kwa sababu ya mema uliyoyatenda walikugeuka, walisahau au walikugeuka. Ninatamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, ikiwa siku Yesu aliyozaliwa nyota iliwaongoza wise men, walitoka katika nchi waliotoka. Herode aliwazuia njiani, lakini pamoja Herode aliwazuia njiani, bado Mungu alizungumza kwa njia ya ndoto. Wakaenda mpaka mahali ambako Yesu alizaliwa, ilikuwa kwenye zizi la ng'ombe. Na mimi natamka usiku huu wa leo, katika siku zako kuanzia leo, katika mwaka huu, lango lako la mashariki likang'ae. Kupitia lango la mashariki, watu kutoka nchi mbali wakakufuate mahali ulipo.
Haijalishi upo kwenye eneo gani, wakufuate hapo ulipo. Herode hata wazuia njiani. Wako wamezuiliwa njiani, ninawaondoa hapo walipozuiliwa. Au wakukupa mtaji wa biashara, au wakukupa tenda kubwa, biashara yako ikabadilika, au wakukupa kazi, au wakukuajili, au wakuongeza mshahara, au wakukuteua. Herode hata wazuia. Popote walipo wapate ndoto kama wale watu walivyopata ndoto, wakanyanyuka, wakaongozwa na Mungu aliye hai. Ninawanyanyua watoke hapo walipolala, wapate ndoto za jina lako, wapate ndoto za mahali walipo, waongozwe na Mungu, waje mahali ambako ulipo, waje mahali ambako ulipo, waje mahali ambako ulipo, waje mahali ulipo. Hawakwenda mikono mitupu, walikwenda na dhahabu, walikwenda na manemane na uvumba. Hawatakuja mikono mitupu, watakuja na foreign currency. Wakisema biashara yako walikuwa wanaitafuta, wakisema kiwanda chako walikuwa wanakitafuta. Wale wenye viwanda, receive that glory of God upon your industry. Wale wenye viwanda, bidhaa zako zikatetewe na Mungu. Wale wafanya biashara, biashara yako ikalindwe na Mungu. Rapa shakapo rama sandarata. Wenye kazi hawazifurahii, Jehova kuinue hapo ulipo. Waliomaliza vyuo hawana kazi, Mungu akutangaze mwenyewe, Mungu akutangaze mwenyewe. Kila asiyekuwa na kazi, usivuke mwezi wa tatu, usivuke mwezi wa tatu. Karabashakara. Walipofika wakaulizwa, wakauliza, yuko wapi aliyezaliwa? Na mimi natangaza, utakutana nao wewe mwenyewe. Wakisema yuko wapi aliyezaliwa, utasema ni mimi John Christopher Sembatwa. Tamka jina lako hapo. Uraba shekatakapa tekatatatete tetatatate. Wenye makampuni, nyosha mkono wako juu. Mungu akainue kampuni yako. Umeomba tenda kwa muda mrefu, ulikosa refari, Mungu akafanyike baraka juu yako, akakufungulia milango ya kazi. Herode hatazuia tena. Hawatakuja mikono mitupu, hawatakuja mikono mitupu, hawatakuja mikono mitupu. Kuna watu Mungu baada ya leo anabadilisha status zao, anabadilisha status zao. Biblia inasema alikuwepo mtu anaitwa Mefibosheti. Baba yake Yonathani alikufa, aliwekwa kwenye store ya mjomba, alisaulika, alifichwa. Lakini kuna siku Daudi akasema, kuna mtu yoyote aliyesalia katika nyumba ya Sauli nimtendee lililo jema. Watu wakasema yupo Mefibosheti, yuko kwa mjomba wake. Na mimi nasema kwa mjomba hakuna urithi. Kuna watu mmewekwa kwenye store kwenye haya maisha. Biashara yako iko store, uchumi wako store, kila kitu kiko store. Lakini leo Mungu anasema kuna mtu yoyote aliyesalia kwenye nyumba yenu ili amtendee yaliyo mema. Yapashekataya. Daudi akawatuma kwa msafara. Mjomba akashangaa msafara wa mfalme unafika. Walipofika wakasema, hatujaja kwa ajili yako, tumekuja kwa ajili ya Mefibosheti. Mefibosheti alikuwa kilema, akatolewa na bashakata. Haijalishi una upungufu kwenye maisha, wanakiona kilema chako, wanaona udhaifu wako, wanaona dhiki yako, wanaona shida yako. Leo Bwana ameniambia kuna yoyote aliyesalia ili amtendee yaliyo mema. Wakambeba jinsi alivyo, wakampeleka kwenye meza ya mfalme, akabadilishwa mavazi yake. Nasema badilishwa vazi lako sasa, status yako ibadilike, title yako ibadilike, ubadilike sasa, ubadilike sasa. Receive your grace ya kubadilika. Na alipobadilika aliwekwa kwenye meza moja na mfalme. Nenda ukapate appointment pasipo kustruggle, ukakae na viongozi, ukakae na watu watakaobadilisha maisha yako, watakaotenda yaliyo mema. Mungu akupeleke sasa mahali ambako utatendewa yaliyo mema. Haleluya.
Pigie Bwana Yesu makofi. Sema kwa jina la Yesu, damu ya mwana kondoo ilinde siku zangu. Mungu, kilichofanyika leo, pasiinuke giza kunifuatilia kwa visasi au malipizi ya mwili kuwa dhaifu, ya vitu kuharibika. Sema ninafunga njia zao zote za visasi na malipizi, mimi na nyumba yangu, mimi na uchumi wangu, mimi na afya yangu, kwa damu ya Yesu. Sema na usuru siku yangu ya leo hii haitakaa matekani. Sema kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, damu ya Yesu ipite. Hakuna kiungo changu chochote au mwili wangu ukateswa na udhaifu, ukateswa na udhaifu. Damu ya Yesu, kila kilichorejeshwa leo, ulinzi wako uwe juu yake. Na zile nguvu za giza ambazo zikitoka hapa zinafuata vitu vyangu, zinafuata vitu vyangu, zinafuata vitu vyangu, zinanifuata nyuma, ninazikataa, ninazipinga kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, simamia hatua zangu, simamia kuishi kwangu, lango langu la ndoto liwe huru. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani.